Speak about the hospital. And waziri wetu, we want to thank our government because exercise yetu ambayo inaendelea ya kutoa boundary. So for as long as everything is done within the boundary, tutafurahia sana. Tunafurahia. Hatungetaka, tunataka amani. Mimi, I really promote cohesion among the communities. I promote peace in this country as a leader. We need peace. That whenever we are planning to do anything, we need to involve the community so that we move together uniformly. Yon ang'alale Kiingereza chon isinye, koto obire eut kabilet age. Koromen nea Kiingereza chono. Olen ole rahisi o. Kaokere nokere kamwa en kutit, anyoker komasi amwa en Kisii. Ko yono amache amwok kongoi kiokonon kura, mamwoe ra chechang en ireu amun mi che echen chebo bitonisiek chemongen ot kole choto ko nee. Lakini amwoe kongoi amun kiokonon kura. Ako tami any takota. Takota, atami. Ako noto kora ng'echeret mawendi ui. Amun sikimi tugul. Nda mami nguni ko koitu ng'o? Ng'o nekoitu yu? Tami aoekei chepyoset oeng ale. Iman anan maiman? Ongetil SHA. This is our government program. Maneno ya SHA. Tukate SHA ndio itusaidie kwa mambo ya hospitali. Tukate mambo ya vitambulisho. Our government have started doing that exercise online. Una apply kitambulisho yako katika online, ile 300 ilikuwa imewekwa, imeondolewa. Una apply your ID and you get your ID between 1 day and 10 days. You must be a Kenyan. You must register yourself as Kenyans. Otherwise, sina mambo, bwana Madam.
Hapa kulikuwa na president ule wa kutoka Finland. Si mlimuona kwa runinga? Mlimuona? Aliulizwa swali, saa ile alienda State House pale. Akaulizwa na our president, akaulizwa ndio.
Hey. Tena. Thank you.